Ndugu watazamaji wa Alobo Vibe au ndugu watazamaji wa Alobo TV 245, nawaletea msanii wenu mpendwa anaitiwa James ya Nguvu.
Mm.
Anyway, Blazo, unaendeleaje ku James ya Nguvu?
Na niko salama, labda za kwako.
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu pia. Anyway, vipi kuhusiana na jina James like ya Nguvu au ya Nguvu wewe mwenyewe? Una nguvu?
Yeah, unauliza kuhusu vipi kuhusu jina la James ya Nguvu?
Eh, hiyo nguvu ni nguvu ya Bwana vipi?
Ya nguvu ya Bwana, ya. Kwa sababu maandiko yanasema ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu.
Amena sana.
Na nguvu ndio atauteka.
Ya, najua hii sio mara kwanza yako kuwa na sisi, hii ni mara pili, ila wengine watu wanaweza kufurahia kutaka kujua kwa majina unaitwa nani kivile.
Ya, naitwa Jeremiah, ndio jina langu.
Jeremiah.
Ya, ndio maana hata ukiona kwenye akaunti yangu ya YouTube utakuta ni James ya Nguvu Jeremiah.
Oh, fresh sana kusikia hivyo. Sasa kupitiana na hivyo katika sehemu yako ya muziki au career, nani kakuinspire?
Katika gospel Mungu ndo niko inspired na neno la Mungu, lakini kwa kimziki mimi nilianza kufanya mziki long time sana. Yeah, nilianza kufanya mziki kwanza wa kidunia ambao unaitwa secular.
Oh, circular.
Yeah, yani tu nimekuja kubadilisha. Yeah. Hakuna mtu ameniinspire kwa gospel.
Ah,
Yeah, pia pako watu ambao niliwahi kupitia nao kama walikuwa walimu wangu kwenye kuimba, wako mambo kadhaa kadhaa.
ndio kuinspire. Ah, fresh sana kusikia hivyo. Pia katika lengo lako la gospel music una malengo gani?
Malengo yangu ni kuona ufalme wa mbingu, na faida yetu ni pale mtu anaposikia na kuokoka na kubadilisha njia na kumjua kuwa Yesu ndiyo njia ya uzima, ndio Bwana na Mwokozi. Hayo ndio malengo yangu makubwa sana, watu kujua kama Mungu ni wa muhimu sana na ni wakati wa kumtumikia Mungu, sio wakati wa kutumikia ulimwengu.
Ah, amina sana kusikia hivyo.
Yeah.
Katika mtu mwenye amebadilisha ku secular music kwenda kwenye gospel anasema hivyo, yani hapo natupatia nguvu sana na sisi pia tukazane na nini na mambo ya Mungu au kazana na neno la Mungu. Je, vipi kuhusiana mashauri kuwapatia wale wa gospel wachache vile wa beginner au young advice? Unaweza kupatia advice gani kwa kama vile mimi hapa napenda na mimi naanza kuimba, utanishauria kiaje?
Kumtumikia Mungu ni swala la wito.
Hapo unamaanisha aje?
Yeah, ni swala la wito na kujua ni ipi njia inayostahili, kwa sababu kama kuna kitu ambacho kidumu katika maisha
Ndio,
ya sisi wanadamu ni kuimba.
ni kuimba.
Yaani mambo mengine yote yatapita, lakini kuimba kutabakia milele. Ushauri wangu tu kwa vijana wengine ambao ndio bado wanaanza ni kwamba wakiingia kwenye hii kazi wasije ili waonekane, lakini waje ili Mungu aonekane, kwa sababu wakija ili Mungu aonekane, wao wataonekana zaidi sana.
Hapo nagusa sana. Oh, fresh sana kusikia hivyo. Na nilipenda nijue mambo mengi sana kupitiana na albumu yako ya kwanza title yenyewe nasema ya leo sio ya jana. Kwa nini unasema hivyo kwanza?
Ya leo sio ya jana ni wimbo ambao niliwahi kurelease hapo siku zilizopita. Ni kwamba watu wengi wanachukulia mtu ni yule yule, mtu habadiliki, huyu kama aliwahi kufanya hivi. Na hiyo wimbo ilikuwa ni kwa sababu ya historia hususan yangu na kwa watu wengine tu pia, afu nika include ma idea, nikaona hata ni vizuri sana watu wakuwe najua kama ya jana sio ya leo, ya leo ni ya Bwana.
Ndio.
Kwa hiyo ikawa hivyo, na ya leo sio ya jana ni kusema kwamba maisha ambayo mtu alikuwa nayo ya zamani ambayo pengine yalikuwa hayapendezi Mungu.
Ndio.
Unajua mambo yote tunaweza tukafanya, ni bora tumpendeze Mungu. Tufanye yote ili Mungu atuone, sio wanadamu watuone, kwa sababu Mungu akikuona ulimwengu wote utakuona.
Ndio.
Yeah. Sasa maisha ya yangu na ya watu wengine ya zamani mara nyingi sana ya kuwa sawa. Kuna watu walikuwa na kunywa pombe sana, kuna watu walikuwa wanafanya vitu vingi visivyoeleweka, lakini Mungu amewabadilisha, amewafanya kuwa watu wapya. Yeah.
Ya leo sio ya jana.
Yaani nafurahia sana kusikia hivyo blaza, yani na gisi unafunguka ni katika kitu ulipitia emo, so inabidi katika maeneo au katika mambo ya mziki. Sasa vile kuna gospel pale anaitwa Bahati Bukuku, yeye anasema kupitia nyimbo zake anakuwa analota nyimbo. Yaani akilota hapo hapo nyimbo inatoka. Kupitiana na we nyimbo yako zinatokea kwenye Biblia au na we unakuwa unalota au aje? Style yako ya kuandika.
Yeah, zipo ambazo zinatoka kwenye Bible, zipo zingine pia na otaga, na zipo zingine zinakujaga kama vile tu sauti, yani kama vile zamiri safi ya hivyo.
Oh, fresh sana kusikia hivyo. Na pia kwenye albumu yako una nyimbo 16, lakini collaboration ni moja. Tufafanue kwanza hapo blaza.
Collaboration pale ni mbili ambayo nimefanya na Kigusile Mlenda, na ya pili nimefanya na Jackson Yusuf.
Ni mbili? Mbona iko kama vile siko na sawa, labda inabidi nifafanue vizuri hapo. So collaboration mbili kwa nyimbo 16. Kwa nini hivyo?
Ya collaboration ni mbili kwa sababu niliangalia pia, sio kwa sababu eti nilishindwa kuimba na watu wengine, aidha mimi ni binafsi, hapana. Nilikuwa naangalia kuwaisha kazi kwa sababu hii kazi imekaa imechukua muda mwingi sana, na hivyo nikaona niwaishe. Pamoja na kuwaisha, nilikuwa naendana na message ambayo inastahili, kwa sababu waimbaji ambao tuko nao wengi sasa hivi ukimuita hivyo, yani inabidi kwanza yani aingie studio atunge mashairi, sasa utakuta ule utayari wake unachukua muda kidogo. Ya sasa hivyo nilikuwa nafikiria labda naangalia na wimbo pia, lakini hayo ambayo tumefanya collaboration ndio ilikuwa inaendana na hao watu yani. Yani kama uliona collaboration nyingi, niliona kuna nyimbo haziendana watu wengine, zilikuwa zinaendana hao.
Ulikuwa nao
Yeah, hizo nyimbo umeona collaboration yani zilikuwa zinaendana na watu ni tuliofanya nao collaboration. Sio kwamba kana sio kwa sababu wengine nimewaacha, hapana. Nimefanya hivyo kwa sababu ya kuwaisha kazi pia. Yeah.
ya kuaisha kazi, lakini kwa nini ulichagua wawili tu?
Nimechagua wawili kwa sababu hizo nyimbo zilikuwa zinaendana na kuimba kwao. Yeah.
Oh, na style yao. Ya, kwa jamii nilishutuka kuona nyimbo 16, lakini jinsi ulivyotia collaboration hapo hizo mbili, nashangaa. Vipi kuhusiana na director John Msambia? Kuna tetesi moja aliwahi kutokea kuhusiana na eti wa sana sana wa gospel ni watapeli sana. Vipi kuhusiana na kazi yake, unaona kwa hiyo upande wa hivyo jinsi alivyoongea ilikuwa affect wewe kutumika naye kazi au hapana? Au kwa nini anakuaminia wewe kuliko asamini wengine watu?
Ya John Msambia naweza nikasema yule ni mdogo wangu, na kipindi alipitia hayo mambo, kuna watu ambao alifanya nao kazi pengine ndio alimzungua. Si unajua naye ni kijana na anafanya kazi, na Biblia inatuambia mtenda kazi astahili ujira wake.
Ndio.
Yes. Yeah, labda alipitia mambo ambayo alipitia huko ikatokea mpaka kuwa hivyo, lakini mimi nafanya naye kazi kwa sababu kwanza namwamini na niko na matumaini ipo siku naye atafika mbali tu kwa kazi anayejitoa kwa yeye. Yeah.
Ni je mashauri yenye unaweza kumshauria Director John Msambia?
Mashauri ni kwamba yeye asitumike na watu ambao wako serious kwa kazi, atafute watu wako serious na kazi.
Na kazi.
Asitafute kusifa, ila atafute kazi.
Na
Yeah, unajua kazi ndio inamtambulisha mtu ya.
fresh sana kusikia hivyo blaza. Na kuna tetesi moja, yani hii moja ilisumbua jamii sana pale mtandaoni, Dafesta. Wewe walikutia kwa ule ubora best gospel male singer of the year, lakini kwa upande wako ulisema kazi yangu haiwezi kupimishiwa na kazi ya mwingine au kazi ya Bwana. Tuambie kwa mengi hapo kupitia na hiyo.
Mimi sikutakaga kuenda kwenye hayo mashindano ya Yada Festa kwa sababu inakuwa nashusha mtu hadhi kumpeleka hadhi nyingine. Ukiangalia kuimba kwangu Na kwa waimbaji wengine ambao tuko nao hapa, ukiniangalia mimi na waimbaji wengine tunakuwa tofauti mkubwa sana. Yaani kuanza kwa kuimba, kuanza kwa video, kuanza kwa kuvaa, kuanza kwa kucheza, kuanza kwa vyote,
Ndio.
utaona kuko utofauti mkubwa sana. Na kitu ambacho kinamkamilishaga huyu mwimbaji ko complete mwimbaji, yani ko complete, yani ameenea, yani akuaga hiyo hiyo kuimba, kucheza, kuvaa, yani kila kitu umeenea, yani pande zote uko qualified.
Mm. Ndio. Uko qualified.
Sasa mara nyingi sana walikuwa wananiweka bila taarifa yangu, na ile sikukuwa najisikia vizuri. Yes, sikuwa na, unajua hii kazi ya Mungu, mapimishano ikuwagi vizuri, inaleta chuki sana katikati yetu. Wapi ushagawahi kuona wachungaji wanafanya mashindano? Wanaoleka tu waimbaji na wachungaji nao wainjilisti wafanya maombi nao hawakuwekwaga kwenye hiyo nani. Kwa nini wasiwekwe? Shida mimi sijakataa nini zawadi, lakini kulinganishwa ndio nimekataa. Naheshimu sana mziki niko nafanya na nampenda Mungu sana, naheshimia kazi niko nafanya sana. Sio eti nimesahau kazi za wengine, hapana, lakini mimi naheshimu kazi yangu sana, kwa sababu haiko natoka tu vile kuwa kazi, niko na spend vitu vingi sana. Pengine kuna wengine wako nichukulia for granted. This is my life, kuimba ndo kazi yangu. Kama mi niko naenda sehemu nikiitwa ni kwa sababu ya kuimba. Sichukulii kazi for granted.
Ndio.
Namaanisha kumtumikia Mungu. Sasa sitaki vitu kama yani kama vya yani kwa kama wengine watu kama wanajua sana na wengine hawajui sana, hapana.
Oh, so unaona kupitia hiyo sehemu ya matunzo ni kama vile wanaonyesha huyu ni bora zaidi kuzidia mwingine.
Yeah, inakuwa qualified, yani huyu ni bora zaidi kuliko huyu. Lakini kazi ambazo zinakuwaga qualified kwao hazikuwagi zinaonesha zinafanana na zile tunzo wanazotoa, kwa sababu ili mtu upewe tunzo wanakupa moyo ili uendelee kufanya vizuri tena.
Unamaanisha aje? Ndio.
Lakini tukienda kikawaida, unajua kuna watu wako na nani, wako na ile nani tu, anashindwa kuangalia wakati nyimbo zinakuwa release ni kiasi cha watu wangapi zile nyimbo, watu wangapi wako wanapokea zile nyimbo kwa uzito.
Mhm.
Unaona, sio kwa nani tu, kwa mtu amejisikia eti mimi nampendaga mtu fulani kabisa, mi hata mtu fulani aende, hapana. Angalia wingi wa watu, kwa sababu wingi wa watu ukikubali kitu, we mtu mmoja huwezi kuja kupinga. Na mimi siwezi anza kuweka pesa kwa watu ili mtu anifanye kuwa mshindi, hapana.
So,
Kazi zangu tu zinaonekanaga, kwa sababu naheshimia kazi zangu sana. Yeah, naheshimia mziki wangu sana, niko nafanya huko, yani uko unique kwa wenzangu wote, yani kwa wenzangu wote tuko naimba nao, kazi zangu ukisikia mimi niko naimba na wao wakiimba, utasikia kuko tofauti kubwa sana. Mimi kazi yangu sana.
Fresh sana kusikia hivyo.
Yeah, hiyo sipendeki kulinganishwa.
Fresh sana kusikia hivyo kwa upande wako hapendi kulinganishwa. Na pia kuna tetesi moja yenye ilitoka moyoni mwako ukasema, kwa nini hawa mapasta makanisa wanaita wasanii wa nje wa gospel wakiwa kufanya huduma hapa na sisi wasituiti?
Yeah, nilifanya hivyo kwa sababu nilisemaga hivyo kwa sababu na, hata we mtangazaji uko naona hivyo. Kuna mtu anaweza akaitwa kutoka Tanzania mkamtafutia visa akafika hapa mkampatia ma 10,000 akarudi. Wakati unataka kuniita mimi, unataka kunichukua for granted. Wakati na mimi nikikwambia hapana, mtendakazi astahili ujira, nitakuja huko aje, niko na familia. Unataka nijikatie tiketi ya ndege nije? Unataka tena gharama zote za kubuki hoteli za kufanya nini tena mziwe kwenye kichwa changu? Lakini mtu ambaye anatoka mbali Tanzania, mbona mnamchukua na uzito sana? Kwa sababu ile nabii hana heshima kwao. Kuna waimbaji hapa tuko na wapokea hapa, lakini utakuta vyote ambavyo ataimba viko belongs kwa sisi, na tukipanda naye kujukwaa moja ya wewe mwenyewe tu unaona qualification kama hata huyu ni mwimbaji yuko hivi na huyu yuko hivi, utaelewa tu hawa, huyu ni mwimbaji yuko hivi. Lakini sasa wachungaji wetu Wanakuwa sana wanabezi sana na mtu yuko mbali, wakati labda tu ni kamera na amepata tu support nzuri, iko na watu wazuri ambao wamemzunguka. Yeah. Sio kwa sababu eti labda hapa hakuna vipaji. Hapa kuna watu unawaamini sana, wanaimba vizuri sana, lakini mshangao unakuwaga tu ni huo, na tutakaje kuinuana sisi kwa sisi?
Ndio.
Bora tumuinue mtu mwingine kutoka mbali, lakini sisi kwa sisi tuinuane ili twende. Haiwezekanaje? Angalia wa Nigeria sasa hivi wameteka mziki kila kona, yaani sanaa yote wameiteka kila kona, kuanza filamu, music ya kila na gospel. Angalia sehemu zote wameteka, media yote Afrika ni Nigeria. Lakini ukikuja kama Tanzania wanaigia Nigeria. Ukienda Makongo, ukienda Mauganda wapi, utakuta Nigeria bado yuko juu tu. Why? Nigeria inakuwa na support vitu vya kwao sana, ni kama Amerika. Yaani hapa Amerika hauwezi ukaona wako na promote vitu ambavyo vya kutoka nje, vya hapa hapa. Ya hivyo watu wetu watake kutupeleka, na tusipopelekwa hatuwezi kwenda.
Ndio kusikia.
Yeah.
So hapo kama vile msanii wa gospel hapa USA, ni je nitai wasanii au wasanii wa gospel watatu wenye unakuwa naangalia kazi zao
Wasanii wa gospel ambao nakuwa na watazama sana,
hapa Marekani?
nakuwa na watazama wote, wale wote ambao nawajua nakuwa na watazama.
Kama vile nani?
Sikuwagi na bagua kabisa, sikuwagi na bagua, na watazamaga wengi sana tu sana.
Napenda
Nikisema nianze kutaja majina afu wengine nikawaacha itakuwa kama nafanya upendeleo, lakini nawaangaliaga wengi sana. Yeah.
sana sana ni nani?
Sana sana mimi nimekuambia wote. Sasa nikisema sana sana inakuwa upendeleo, nakuwa napendelea mtu fulani ndio namwangaliaga sana au mwingine simwangaliagi sana. Yeah. In short nakuwa nawaangalia wote kwa sababu YouTube zaidi yako tu ya mtu mmoja ndio nitakuwa naangalia angalia huyo, nakuwa naangalia mimi mwenyewe, hata mimi mwenyewe sipendagi kujiangalia kwanza.
JEMS ya Nguvu.
Nikitoaga wimbo hivyo sipendagi nirudie, naweza kufanya replay. Napendaga tu ikae tu hivyo, tusipendagi kujionaona.
Fresh sana kusikia hivyo. Na pia hapo kuna lalamiko ilitokea kwenye media, eti media za Marekani hazisapoti wana wa muziki wa kwao. Kwa hiyo jambo unaweza kusemaje?
Kusemaje media kama isapoti mziki wetu?
Yeah. Nasapoti muziki wa gospel lakini inasapoti muziki wa secular.
Mie sijaona hilo kwa sababu unajua kazi za mtu ndio zinamfanya mtu anasapotiwa pia. Lakini pamoja na hivyo mimi naweza nikasema kwamba sijakuwa 100% kwa ajili ya hilo swala. Media kusapoti sisi inakuwa na kiwango sio kikubwa kivile, inakuwa na kiwango kidogo sana, kwa sababu tuko tunaonaga utofauti hapa huko Matanzania, kukitoka msanii gisi mnamchukuaga na uzito, alafu kila mtu anataka amfanyie interview. Lakini hapa kuna watu wanaweza akatoa hata kazi, hakuna hata interview. Na hapa kuna TV zingine ziko hapa kwa ajili ya kushusha waimbaji. Wao wanakuwaga tu wanaangalia makosa, waangaliagi mazuri. Wale wamevaa masuruali, wale wamefanya nini, hii hivi ni gospel gani? Sasa hiyo ni TV gani? Huko promotion gani? Inataka kuaminisha kama community ili wasikuwa wanaangalia kile kitu ambacho wako naona. Kwa sababu nishasikia baadhi ya nyinyi ma TV, kuna ma TV ambayo yako kwa ajili ya kushusha wengine. Na sasa hiyo sio sawa.
Ni hizo ni kama vile TV gani? Ningefurahia ungetaja majina labda na sisi tuwafahamu.
Sina haja ya kutaja TV jina, lakini katika hizo TV kuna ma TV ambayo yako kwa ajili ya waponda, yani sio eti ni kusupport, ni kuponda. Wako wanaponda mtu kulikoni kumuinua mtu, kusupport mtu, kumpatia hongera kwa yale mazuri anayofanya. Wanaangalia mabaya tu, lakini mema wayaoni. Ndio maana kwenye album kuna wimbo kuna neno nimesema hivyo kupitia zile nyimbo zangu. Wanadamu wa leo wanaangaliaga tu mabaya, wanahesabu tu mabaya, mema wayaonagi. Yapo ma TV ambayo nyie ndio mnajuana hivyo, ambao wanakuaga tu kwa sababu ya kunukuu mabaya tu, hawaonagi mazuri.
Hapo Hapo nacheka kwa kidogo hapo. Anyway, vipi kuhusiana na neno la mwisho kuambia watazamaji wa Alobo TV 245 pia na watazamaji wako?
Ya, ni kwamba mimi naenda kurelease albamu Saturday. Naomba sana support kwa wote, kwa Wakristo, kwa Waislamu, kwa wakubwa, kwa wadogo, wa kiume, wa kike, wa baba kwa wa mama. Naomba support. Naomba support. Albamu yangu inaitwa Ya Leo Sio Ya Jana. Naomba support. Naamini kweli watu watabarikiwa sana nyimbo ambazo ziko ndani ya albamu. Yaani nyimbo 16, lakini naamini katika ile 16 kuna zimoja tu zitakuwabariki watu. Ya, na kuna zimoja zitakuwa favorite kwako. Kwa hiyo naomba support yako, naomba support ya wengine, na umwambie na mwingine na mwingine amwambie mwingine kwamba James ya Nguvu Jeremia anaenda kuachia albamu yake Saturday hii. Hivyo, ya, asante sana.
Asante sana kwa muda wako Jeremia au James ya Nguvu, Nguvu mwenyewe.